Mwili wa mwanaume mmoja ambaye jina lake halijafahamika umeokotwa ukiwa umefariki dunia Desemba 3 mwaka 2024 chini ya mti wa mwembe uliopo katika mtaa wa Mtakuja, kata ya Malolo, manispaa ya Tabora, huku chanzo cha kifo hakijafahamika mpaka sasa. Miongoni mwa shuhuda wa tukio hilo ni Dorothy Mgando, mkazi wa mtaa wa Mtakuja. Amesema taarifa ya tukio hilo amezipata kutoka kwa wanafunzi waliokuwa wakipita katika eneo hilo wakati wakitoka shule.
Mnamo saa 9:30 wanafunzi walikuwa wametoka shule, wameruhusiwa wakapita. Kwa hiyo walivyoona mtu kadondoka, wakaja wakanisemesha kwamba madam, madam, kuna mtu tumemwona amedondoka. Nikaja kweli. Nilipomkuja, cha kwanza nilichokishangaa niliona nzi wamejaa sana mdomoni na kwenye macho. Lakini nilichokiona mimi kingine, aliongea kama neno moja tu, hafu hakusema. Basi nikaenda kidogo kwanza nyumbani, nilivyorudi nika na kijana wangu. Nikamwambia, hebu jaribu kuangalia huyu kijana. Akaogopa. Nikamwambia kama umeogopa basi tumpigie simu mwenyekiti wa huu mtaa aje. Kwa tumepiga simu kama dakika 5 tu mwenyekiti akaja. Mwenyekiti alipofika tukamwangalia, tukaona kweli ameshafanyaje, amefariki. Ina maana huyu amefariki saa 9:30 na mvua kubwa ile imemnyeshea yote.
Mwenyekiti wa mtaa wa Mtakuja, kata ya Malolo, ambako tukio hilo limetokea, amesema hadi sasa jina la marehemu halijafahamika, na hivyo alipopata taarifa ya tukio hilo alipiga simu polisi na walikuja kuchukua mwili huo.
Hapo saa kama saa 8 na kidogo nimepigiwa simu, bwana njoo huku bwana, kuna mtu amefariki. Ndio nikasema basi nakuja sasa hivi. Ikabidi nifike eneo la tukio. Kweli katika kuangalia naona huyu mtu amefariki, lakini wakati huo kulikuwa kwenye saa 7 hivi palikuwa na mvua moja kubwa sana. Nadhani hiyo mvua na yenyewe inaweza kuwa imemwasili sana huyo. Ndio.
Nimepigiwa simu na mwenyekiti kuwa kuna tukio hapa, kuna mtu amekutwa amefariki barabarani chini ya mwembe, na hii barabara ni kubwa ambayo watu wanatumia katika shughuli zao kwenda kwenye kilimo, lakini pia ni karibu na eneo la shule Albaraiti, ni barabara kubwa ambayo inafanya kazi muda wote. Basi nami nimefika kwa tukamkuta ndugu yetu ambaye Mungu amemchukua kwa siku ambazo zimefika, na tulichokifanya ni kwenda kutafuta jinsi gani ya kumtafutia nguo ya kumuhifadhi, tukapata shuka tukawa tumemfunika. Ni mtu ambaye ameonekana akitembea tembea, hatumfahamu kwao, na bahati mbaya mkono wake mmoja ana mkono mmoja ulishakatika. Sasa hatujui alipata ajali au vipi, hatuwezi kujua, lakini kweli amefariki na polisi wamekuja kumchukua na wamempeleka monchwari Kitete. Hakuna anamfahamu, lakini kuna inahisiwa labda kwanza ni mtu ambaye kabla hajafa aliwahi watu wakiuliza anaongea Kilugha kwa maana Kisukuma. Sasa watu wanahisi katika ile kuongea katika kumfuatilia miaka siku hizo kabla hajafa, inaonekana ametokea Itetemia. Na mimi nimechukua juhudi, nimempigia diwani wa kata ya Itetemia Mheshimiwa Haruna Kurwa, na nikamwambia kuna mtu mmoja amefariki hajulikani kwao, lakini huwa tunamuona mazingira barabarani akizunguka, na naomba uwaulize wenye viti wa vijiji huko vitongoji ili waweze kutoa taarifa, huenda atafahamika, na akifahamika basi waende Kitete, ndipo wanapokwenda kuhifadhiwa.